Nakuomba dadangu, sio natoka saa dadangu. Dada, mimi mdogo wako mzee nakupenda dadangu. Napambana kwa ajili yako dadangu, natafuta pesa ili wewe upone. Sawa dadangu. Anyanyuka twende ndani dadangu.
Nilijua tu yani wiki hii kwa namna anavyotumia hela hizi Ken. Sasa cheki. Yaani mauzo ya wiki ndo haya. Hivi Ken anakuaje? Sasa ndo anafika.
Ah, vipi so?
Fresh. Umechelewa tena, si ndio? Hii ni kazi Ken. Sasa wewe kila siku umekuwa ni mtu wa kuchelewa tu.
Oh, mwanangu leo nimechelewa kuamka kinoma yani.
Sasa kila siku ukiwa unachelewa unafanyaje kazi?
Wakati mwingine nao unapunguza malalamiko bwana, umekuwa mtu wa malalamiko kila siku rafiki yangu. Yaani wewe nikifika tu malalamiko hayaishi. Kwa namna hii tutapata vipi wateja tukiwa sisi wenyewe hatuna ushirikiano mzuri?
Kama ndani ya wiki tulitarajia tupate faida ya kiasi hiki, kwa mwezi faida ya kiasi hiki. Angalia ndani ya wiki kiasi ulichokipoteza na ndani ya mwezi kiasi ulichokipoteza. Faida tuwezi tukaiona Keni. Basi jaribu kuwa kama mtu mzima, utulie muda mwingine tufanye kazi.
Kwa shida nini? Yaani shida ni kwamba mimi nachelewa kufika ofisini au kwa sababu natumia hela?
Kwa hiyo unaona unachokifanya uko sawa.
Sasa tunatafuta hela hii iweje? Si tunatafuta hela hii tuzitumie au tunatafuta hela hii tuzifanyie nini? Mbona yaani mimi tunafanya kazi tupate hela tutumie. Alafu wewe unataka nisitumie hela, sasa inakuwa na maana gani kutafuta hela kwa sasa?
Ah, wewe unaona uko sawa, ya angalia, angalia. Yaani ndio mtu yote anakuja anamwambia ndo mauzo.
Wewe tufanye kazi bwana, acha mambo ya lawama.
Sema unazingua. Muda mwingine mtu unaweza kumuona kama anaongea ila unazingua.
Rebeka! Rebeka!
Abe mama.
Hebu njoo bwana haraka.
Abe mama.
Si nilikwambia umpigie Ken simu?
Mama, nimempigia lakini hapokei.
Basi umfuate huko huko na ukamueleze kwa mamako mdogo amekwambia kama hutaki kwenda kumuona, akija kufa mzimu wake utakufuata popote ulipo.
Usiseme hivyo mama, unaniogopesha.
Nenda mfuate huko.
Sawa mama.
Toka nimeumwa muda mrefu, Ken hataki kuja kuniona hivi kweli?
Chakula changu hichi japokuwa ni kidogo, lakini kitatutosha wote.
Njoo ndani dada, chakula tayari kishaiva. Twende tukale.
Kwa benki wamenichapa kwa 60,000.
Sasa benki mwangu ya nini mwangu? Mbona unapenda kuchezea hela hiyo? Haya 50,000. Wewe inabidi tu nikuzoee ndugu yangu.
50,000, 60,000 hiyo.
60,000. Unaona uko sawa?
Sasa wewe naye sina kujua wewe kila anachokifanya kwako hakijawahi kuwa kizuri.
Wewe nenda bwana.
Super.
Oa.
Vipi hapo?
Wewe karibu.
Asante. Vipi Keni nimemkuta?
Keni yupo hapa kaingia sasa hivi naye alikuwa. Oa Keni. Njoo bwana, unaitwa kuna sister. Nitaumia. Chapo na unafanya nini huko, una external babu? Eti external power bank.
Lakini Keni, kwa nini umebadilika kiasi hicho?
Hii ndio shida ya undugu. Najua tu hamna kilichokuleta zaidi tu ni matatizo ya nyumbani. Sikia, wewe rudi tu nyumbani, mimi sina hela.
Hivi lakini Keni, unajua kwamba mama anaumwa sana.
Kwa hiyo kama anaumwa,
Wewe unafikiri pale nyumbani tuna msaada wowote zaidi yako Keni?
kama anakufa hapo tu, siku yake itakuwa imefika. Mimi sina hela. Wewe rudi tu kamwambie mimi sina hela.
Hivi Keni, unaona huruma na ndugu zako?
Yangu naomba usiingilie mambo ya familia yangu.
Unakosea bwana.
Wewe nenda kamwambie mimi sina hela bwana.
Sema wasikia sisi. Na kiasi hapa nacho hiki si kitakusaidia. Bwana hiki hapa kidogo. Kitakusaidia hiki.
Asante.
Ah, msalimie mama hapa.
Aya.
Mbona umechelewa sana kurudi?
Mama. Wewe unafikiri kule kazini kwake ni karibu? Ni mbali mama.
Umeonana naye?
Ndio nimeonana naye mama.
Amekwambiaje?
Kutokana na ubiza wa kazi mama, ndio maana ameshindwa kuja.
Kwa hiyo ubizi wake wa kazi ndio ameshinda mimi kuja kuniona?
Hapana mama, atakuja. Usiwe na hasira hivyo. Katoa hiki kiasi cha pesa kidogo kwa ajili ya dawa mama.
Kama hivyo sawa. Amesema atakuja lini?
Hajaniambia mama. Hebu twende ndani, usikae nje peke yako mama.
Yaani wewe mamako alipata hasara kukuzaa wewe.
Sawa, mwenyekiti wa mabinti wenye viburi. Mtoto wa kike huna hata heshima.
Ungekuwa unataka heshima ungeanza kujiheshimu kwanza wewe ndio ningefuata sisi tukuheshimu wewe.
Hapo ujue unanizoea sana. Wewe toka tunakutana unanizoea sana. Mimi sasa nikakupata hapa nikakubatua makofi ujue.
Kama hiyo jeuri unayo njoo nipige.
Hivyo wanachukulia poa, huyu nafikiri siwezi kuzabu.
Kama wewe mwanaume kweli njoo jaribu.
Sikia. Sasa na
Huyu ananizoea sana ujue.
mwanangu na wanawake hapa. Wewe achana naye mkao.
Wewe. Yule dogo mwanangu pia si.
Sawa Keni, sikia mwanangu, narudi mara moja nisikilize.
Unaenda wapi?
Wewe nisikilize chap chap.
Ujue mwanangu wewe
Sikilizia hapo nakuja. Poa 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 poa. Mambo.
Poa.
Amani na pole, kwa sababu nimekuwa kama nina bahati mbaya kushuhudia mara kwa mara mkiwa mnagombana wewe na rafiki yangu. Kwa hiyo ningeomba unisamee tena kwa niaba yake.
Kawaida.
Ah, okay. Ila na kazawadi yaka nimekuletea, kama hutojali, sio kwa nia mbaya, na mimi nitafarijika kwa moyo wangu ninapopokea zawadi hii.
Asante, nashukuru. Alafu kingine, nikiwa nafanya kazi sipendi mazoea, sipendi usumbufu.
Okay, sawa, samahani kwa kusumbua. Ila naweza nikapata namba yako. Namba yako ya simu.
Sina simu.
Okay, sawa. Baadaye basi, una siku njema.
Na kwako pia.
Hii sasa ndo itakuwa nyumba yetu mpya. Imependeza. Nyumba yetu nzuri.
Usijali dada, siku moja nitakuwa na nyumba nzuri kama hii. Umesema vizuri dada yangu. Aya, nyanyuka twende ukapumzike.
Vipi, mbona unakata simu kwa hasira hivi?
Ah, ni Rebeka anapiga simu hapo.
Oh. Sasa ungewasikiliza ndugu yangu au na ndugu zako. Si wengine hatuna hata ndugu. Yaani waliobaki wengine ni kama msaada.
Wewe hujui tu Super, ni bora ukaushe, kwa sababu hujui niliyoyapitia nikiwa katika ile familia.
Nahisi njaa.
Mama, si tumekula tu sasa hivi.
Hujamzoea mamako?
Basi mama, nitaenda kukupikia mamangu, sawa?
Sawa.
Nikupikie nini mamangu?
Chochote kile.
Haya.
Hivi Ken hajakwambia nakuja lini?
Mama, Keni atakuja tu. Vipi tena mama yangu?
Nikianza kukuhadisia mwanangu naweza ukaishiwa pawa.
Ila ungeenda tu kumwangalia, huenda alikuwa hali mbaya sana. Wakifa utakuwa kama mimi.
Nilinyanyaswa na yule mama, wakati mwingine nilinyimwa chakula. Sikuwahi kupata upendo kwa yule mama hata siku moja. Alafu leo hii anaumwa eti mimi ninyanyue mguu wangu niende kumuona. Ah, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Na leo ndo nakuja kuamini kwamba wazazi au walezi huwa wanakosea kuwalea watoto wao kwa ukali, wakijua kwamba wanaelimisha, kumbe ni kupoteza watoto, na ndio hiki ambacho najionea leo.
Malipo ni hapa hapa duniani.
Keni nilimkosea sana akiwa mdogo. Nilikuwa naomba Mungu anijalie nipate nafasi ya kumuomba msamaha.
Usijali mama, atakuelewa tu, kila kitu kitakuwa sawa. Usiwe unawaza hivyo mama yangu. Basi mimi acha nikuandalie chochote kitu ili upate kula mama.
Sawa.
Haya.
Ah, sawa. Sasa kwa kiasi chako iko tajiri yangu na kuona ni bana hapo, mimi kuiona faida inakuwa ngumu.
Kwa super, emlete niongee naye.
Ni kweli.
Subiri niongee naye. Alo bosi, kwema? Ah, sawa sawa. Ya, kwanza kabisa nikupongeze kwa kuchagua sehemu sahihi katika kupata nguo zilizokuwa bora. Ah, hiyo suruali bana, hiyo ina quality kali sana, ni vile tu unaiona kwenye picha, natamani kama ungeiona live. Na sio hiyo tu, nguo zetu zote ziko vizuri na tunauza bei nafuu. Hiyo suruali tunauza shilingi 25,000. Ulikuwa na kiasi gani tajiri? Ah, 17,000. Kwa hiyo hiyo inayobaki umesema unaweza ukarejesha lini? Aha, kesho kutwa. Ah, basi nipe location, tumia location hapo na kuletea sasa hivi. Sawa.
Wewe unamfahamu, wewe unaongea naye Ken?
Sasa katika 25,000 na 17,000 anasema kwamba kesho kutwa hiyo inayobaki anairejesha. Sasa tunashindwa kumpa nguo. Kitu kingine bwana, kwani watu hapo waaminifu.
Hivi unajua Ken, kuna muda huwaga najilaumu ni kwa nini nimefanya kazi na yeye.
Inshallah. Ndio maana hatupati wateja. Sasa kama tutakuwa wateja tuwazingatie, unafikiri wateja tutawapata wapi? Wewe mtu ashasema na 17,000, kesho kutwa inayobaki anairejesha. Sasa wewe unataka tusimpe nguo? Hawa ndio wateja. Wakati mwingine akiona kama hivyo anakuwa anatuungisha.
Sawa, sasa kwa stage hii tunapataje faida?
Wewe nifungie nguo bana, nimtelekee mteja. Wewe vipi?
Kwani mama watakuwa wamekosana nini na kaka Keni? Ndio maana Keni hatupendi. Lakini nitajua tu.
Hivi unajua super? Oh, wewe mbona muda wote mazoezi unataka uwe bondia au?
Sasa hivi huwezi kunielewa. Utanielewa siku tukivamia.
Kwa kuna ile status nimeweka jana. Kuna mteja kaipenda ile nguo lakini naona yuko offline.
Ah, okay, sasa hapo itabidi umdie mwili ongee naye vizuri maana masuala ya hela.
Nimdie hapa, nataka nimpandie hewani chapu, nimpigie kawaida. Huyu unamsaundisha natoa hela.
Alafu yule mteja wa juzi ahadi yake si ilikuwa jana kutoa hela. Vipi alikutumia?
Alafu je, nilikuwa shamsahau. Ngoja basi baadaye nitamcheki nimkumbushe.
Mimi nakwambia wajue kila siku. Kuamini amini watu usiowajua. Wao wazani wewe atakutumia hela kwa? Au ndio ushazulumiwa?
Unafikiri unayemjua ndio hawezi kukudhulumu? Kikubwa ni uaminifu tu.
Wewe endelea kuamini amini watu sio wajua. Mwisho wa siku duka lile lidorole, afu tuone mwisho wako.
Dada, unajisikiaje?
Najisikia kama kichwa kinaniuma.
Pole dadangu. Sasa unasikia? Shika hapa mfuko. Kanisubiri pale, mimi naenda kununulia dawa. Sasa dadangu.
Sawa.
Ah, dada, subiri nimesahau. Du, hata hela ya dawa haitoshi. Sijui nitafanyaje.
Mimi ndo niko TANESCO hapa, natokea hapo chapo. Mwambie na Christopher basi wote tukutanie viwanja mwanangu, leo bili juu yangu.
Kuna watu wengine yani nakosa hata hela ya kununua dawa, na wengine wanachezea tu hela, wanaanza kula bata.
Poa basi nakurudia mwanangu.